Mkutano wa kisiasa wa Limuru 3 umeendelea kuzua hisia mseto, huku baadhi ya viongozi na wabunge wakisema kuwa siasa za kikabila zimepitwa na wakati. Wakizungumza katika hafla mbalimbali, viongozi hao wameendelea kuhubiri umoja na kukemea siasa za kikabila. Mariana Muli anaarifu.
Siasa za mkutano wa Limuru 3 zimeendelea kuibua hisia kinzani katika ulingo wa kisiasa.
Eneo yetu ya Barwessa Ward na Baringo North
Wakizungumza katika eneo la Machuko katika kaunti ya Baringo Kaskazini, wabunge mbalimbali wakiongozwa na mbunge wa Eldama Ravine Musa Sirma wameonya dhidi ya siasa za ukabila na kuwataka viongozi wengine kukoma kuwagawanya Wakenya.
mpaka si nafika bunge ndio mimi nanyorosha kwa sababu mimi God bless you so much.
Kenya needs sobriety. Kenya needs real facts, not propaganda. We will not support any ethnic mobilization in Kenya. Uchaguzi wa 2022 ilituletea faida na uchaguzi wa 2002 wananchi wa Kenya wote walipiga kura kwa maoni yao. 2022 tumepiga kura sio msingi wa ukabila, lakini msingi wa utaifa.
So wale wanafanya ethnic mobilization, look for something else, but not from your brothers from Rift Valley. Sisi tunapenda watu wa Mount Kenya kwa sababu walitushika mkono wakati tulikuwa tunatafutia William Ruto kura.
Kwa upande wake, mbunge wa Chemusei Paul Kibichiy Biegon amesema siasa za mgawanyiko zimepitwa na wakati na havifai kuzungumziwa katika mikutano ya kisiasa humu nchini.
All communities decide to meet, to caucus on ethnic grounds, on regional basis. We get people of Mount Kenya wanakutana huko, tunapata watu wa South Rift wanakutana huko, watu wa Rift Valley, watu wa Turkana. What are we exactly saying? We are going to divide this country, and what we are saying is that we want a one Kenya.
Kadhalika, Kibichiy amewasihi wanasiasa kukoma kuleta migawanyiko baina ya Wakenya.
Si maneno ya kusanyika na kudivide hii nchi, tunasema hapana.
Wamekashifu vikali mkutano wa Limuru 3 huku akisema mkutano huo haukunuia kuwaleta pamoja Wakenya bali zilikuwa ni siasa tupu. Wazee hawa wamewataka walioongoza mkutano huo kuondoa siasa za kumweka rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika siasa za mlima, kuacha siasa za kikabila na chuki.
Na sisi tukiwa wazee tungetaka kuona amani hapa mlima kwetu, tungetaka kuona amani na tushikane na ile serikali iko.
Mariana Muli, NTV.